Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo. Mimi nitaomba niingie huko. Nikiingia mawaziri wanaojibu ndivyo sivyo, watu tutajuana, watanijua mimi nani. Sasa mawaziri wanaojibu ovyo huko ndani ni mimi na wao, watanijua mie nani. Nasubiri tu baraza liitwe nikafanye vitu vyangu.
Na mtazamaji, hivi sasa katika taifa jirani la Tanzania siasa zimeweza kuchukua mkondo mpya, hatua ambayo inazidi kumkosesha usingizi rais wa taifa hilo jirani la Tanzania, Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Haya yote yameweza kufuatia kutokana na kile kilichoweza kufanywa na baadhi ya wanaharakati kutoka katika taifa hilo la Kenya pamoja na taifa jirani la Uganda. Ila sote tunafahamu kwamba jambo hilo ama tukio lililoweza kuwakumba wanaharakati hao kwa mara nyingine limeweza kuibua utata katika mitandao ya kijamii, wa Kenya hasa wakidai haki iweze kupatikana kwake Boniface Mwangi
Say you're feeling good, say Asante Samia. Then they'll do that. And then they told me, turn around, I'm naked. So all this time they're telling me they're recording everything they're doing to us, or rather they're doing to me. So they're recording this. They're teaching me a lesson. So I'm stuck naked, they turn me around, say
kutokana na mahojiano ya hivi karibuni aliyoweza kuyaita na kuyafanya pamoja na vituo vya habari nchini Kenya kusimulia vitendo vya kikatili alivyoweza kufanyiwa katika taifa jirani la Tanzania. Ila mtazamaji, hatua mpya ambayo ni pigo kubwa kwa rais wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ni upinzani ambao umeweza kuibuka kuwa na nguvu kuliko alivyokuwa akitarajia,
Mnyosheni kabisa.
Bado kuna huyo. Samia must go. Must go. Samia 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 must go. Must go. Huyu nani huyu? Ah, we. Yes. Mkoani na wenyewe waendelea kuchoma. Na mkoani sasa na mkoani kote. Tushachoma tena. Kata mawasiliano. Mzizi wote.
Umekata connection.
hasa kutokana na matukio ya utekaji nyara ambao umekuwa ukishuhudiwa na kusababisha hata baadhi ya viongozi wa dini kuingilia kati swala hili.
Ni saa 5:15 usiku hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe ngapi leo? Tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea kuwajulisha, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna watu wamefika hapa kanisani, tunaona defender, hatujajua ndio polisi au ndio watekaji wenyewe. Nafikiri ni polisi, tunaona ni gari za polisi, lakini Tuendelee kuwasiliana, tutajulishana cha kufanya. Asanteni sana.
Ambalo limeweza kuwapa nguvu raia kuamka na kukosoa serikali hiyo ya CCM, hatua ambayo huenda ikaweza kumathiri pakubwa rais wa taifa hilo Mama Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi wa mwaka 2025.
Walio wanaohusika kumfrustrate Gwajima ndio wanaohusika kuteka Watanganyika. Simple and clear, siumi maneno. Yoyote anayezuia watu wasipige kelele kuhusu matendo ya utekaji na upotezaji wa watu ndiye muhusika mkuu. Na ni wakati sasa wa Watanzania kuacha unafiki. Wewe ujiulize, wewe leo nikikuuliza wewe mwandishi wa habari, kwa ile kilitokea kwa Gwajima anakemea watu wasitekwe, anaenda kuzuia, wewe unafikiri mtekaji ni nani? Nijibu, usifikiri hapa tutaki kupiga ramli. Nani ni mtekaji? Yule anayezuia. Tusinyamaze, tusikeze. Wewe umewahi kuona polisi wamekuletea hata mtekaji mmoja?
Na mtazamaji, upinzani wote huo katika taifa jirani la Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan anaamini kwamba yote hayo yameweza kusababishwa na mpinzani mkuu Tundu Lissu ambaye aliweza kupata uungwaji mkono mkubwa kutoka katika taifa jirani la Kenya. Hivyo basi anaendelea kutupa lawama katika upinzani wa taifa hili la Kenya, akidai ya kwamba kutokana na vipande vya video ambavyo vya ukosoaji vimeweza kusambazwa na Wakenya katika mitandao ya kijamii, imeweza kuchangia pakubwa kupeana uhuru katika taifa jirani la Tanzania, pia kujibu Wakenya kutumia vipande vya video, hatua ambayo mwishowe iliweza kumsababisha Rais Samia Suluhu Hassan kufungia Watanzania mitandao ya kijamii ili aweze kumaliza kile kilichokuwa kimeweza kuanzishwa na Wakenya, vita vya kimtandao. Na baada ya kuachia mitandao hiyo huru baada ya kuifunga kwa muda, leo hii Watanzania pia wameweza kurejea rasmi kuendeleza kile ambacho Wakenya waliweza kukianzisha. Hivyo basi imekuwa ngumu kwake Rais Samia Suluhu Hassan kusitisha vita vya kimtandao kati ya taifa la Kenya pamoja na Tanzania. Na pia hatua hii iliweza kuchangiwa sana na wabunge kutoka katika taifa la Tanzania kipindi walipoweza kumshambulia Bi Martha Karua kutokana na yeye kuelekea katika taifa hilo la Kenya la Tanzania kusikiliza kesi yake Tundu Lissu ambaye bado anaendelea kushikiliwa korokoroni na kesi ya uhaini. Je, mtazamaji wa mtizamo wako ni upi kutokana na nguvu za kisiasa mpya katika taifa jirani la Tanzania la upinzani, kinyume na jinsi ambavyo iliweza kuwa hapo awali?